Nini hela au?
Anatoa hata kiujinga. Shangazi yangu mimi mkali sana. Hapendi mambo ya yasiyoeleweka. Shangazi yangu dakika 0 tu anatoa.
Anatoa nini sasa?
Atakueleza baadaye. Sawa.
Sawa.
Twende kwenye gazeti la leo la Mwananchi Akobike hapa. Kuna habari ambayo imewekwa ukurasa wa mbele, wanasema vurugu za MRC za tikisa majimbo, wajitosa majimboni kimya kimya kuusaka ubunge, wapambe wao wanawavuruga wajumbe kwa mbinu mbalimbali. Hatima ya wabunge kwenye hatihati, ubunge watajwa fursa nono yenye uhakika. Sasa gazeti la Mwananchi linamnukuu mjumbe wa sekretariat anasema hawa watano ni walioniomba ni waunge mkono. Kuna wale ambao hawajanitafuta, wamewatafuta wengine. Hapa ninapokea mialiko mingi kutoka kwao, lakini vikao ndio vitakavyoamua. Sina nguvu wala uamuzi wowote, anazungumza mjumbe wa secretariat Uncle PK. Vurugu zimeanza za majimboni, unaambiwa mara si wanautaka ubunge, unaambiwa ubunge ni fursa nono. Kule bungeni kule kunani?
Waswahili wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba pia wamo. Kwa hiyo huu ni muda ambao huu ni msafara sasa. Wengi wameona kama fursa iko bungeni Kitalani pale, na hawaoni kwamba wameaminiwa na kupewa nafasi kubwa sana kuwatumikia wananchi. Wao wanachokiwaza sasa hivi ni kwenda bungeni na kuweza kwenda kupata fedha. Lakini wamepewa dhamana kubwa sana kuwatumikia wananchi. Unajua unapokuwa DC ama RC, manake umepewa nafasi kubwa sana ya kuweza kubeba dhamana kubwa ya kumwakilisha rais. Sasa sijui wamegundua nini kule, lakini kimsingi ni kwamba mimi najaribu kuangalia kwa jicho la tatu. Unataka kwenda bungeni na hilo jimbo tayari lina mbunge, kumbuka. Umejipanga vizuri? Una uhakika utaenda kutoboa? Ama unataka uende ukapigwe chini alafu na ukija huku nafasi imejaa uanze kutoa lawama?
Wanatimiza lakini haki yao.
Ni haki ya msingi, lakini hicho ulichopewa unaona hakitoshi. Hivi unataka heshima gani upewe katika taifa hili?
Nataka kwenda bungeni nikawakilishe wananchi.
Mimi nafikiri katika URC ama UDC ni nafasi kubwa sana.
Bado. Unamwakilishaje mwananchi hapo?
Unamwakilisha rais ngazi ya wilaya au mkoa.
Mkoa. Mwenzio anataka atumwe na wananchi, hataki kutumwa na rais. Anasema mimi nataka kwenda pale nitumwe na wananchi. Kule kuna mambo mengi, kuna mfuko wa jimbo, mkoa na mfuko wa mkoa. Mkoa, jicho lake pale chini akitazama hivi kuna katibu tawala, mtizame. Ndio anayempangia. Kuna ziara. Katibu tawala vipi? Kuna shilingi ngapi hapo?
Mimi nafikiri
Nataka ziara. Ngoja. Mtu anaona kuna huyu katibu tawala bwana anasumbua.
mama hii kubwa hii.
Nataka niwe mwenyewe. Katibu wa mbunge ni katibu ambaye mimi ndo namuongoza. Katibu tawala anasema kuliko
Waswahili wanasema mtaka yote ukosa yote. Mtaka yote
Watu wamechoka vita na makatibu tawala.
sawa, kama wamechoka visa na makatibu tawala, wataenda mjengoni, watakuja kukutana na wananchi.
Sawa. Twende kwenye habari nyingine. Habari.